Mungu wetu ni wa ajabu, tuzidi kukaa pale tukiwa ndani yake, azidi kututendea mengi, azidi kututendea mema, sababu hakika peke yetu hatujui nini iko mbele yetu, hatujui kesho. Bwana apewe sifa. Lakini tunapokuwa ndani yake Mungu wetu Baba, angalau anatuonyesha yaliyo mbele yetu na anatuondolea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni furaha hakika, ndugu na dada, kuwa ndani ya Yesu Kristo, kwa sababu hapo ndio panafaa. Hakuna mwingine anaweza kuchunga au hata kukuangalia zaidi ya yeye Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Sababu ndiye anatujua kila mmoja wetu hata zaidi ya vile ndugu au dada zetu au hata wazazi wetu wanatujua. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tumfurahie kila wakati anapokuja na anapotutendea na anapotenda makuu ndani ya maisha yetu. Hebu ndugu na dada, na tukaingia katika kitabu cha Walawi, mambo ya Walawi hapo 11. Nisomee 1 mpaka 8. 1 mpaka 8.
Nake Jehova akĩarĩria Musa na Harũni akĩmeera atĩrĩ, "Arĩriai ciana cia Isiraeli mũciĩre ũũ: Nyamũ iria irĩ muoyo iria mũrĩrĩaga thĩinĩ wa nyamũ ciothe iria irĩ thĩ nĩ ici: Nĩ nyamũ ĩrĩa yothe ĩrekanĩtie mahũngũ magatũkanĩra gatagatĩ na ĩgacokia ithagumia. Thĩinĩ wa nyamũ-rĩ, ĩyo nĩyo mũrĩrĩaga.
Amen. Ngoja tu mpaka hapo. Katika kitabu hiki cha Walawi 11, hapa tunaona sasa kuhusu chakula. Vyakula ambavyo Bwana aliwapatia wana wa Israeli na kuwaambia mnaweza kula hii lakini hii msile. Na chakula hii tunaona kuhusu ni haswa nyama. Ni mnyama mgani unafaa kula, ni mnyama mgani haufai kula. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sasa tunaona Bwana akiwapa wana wa Israeli, anawaambia katika wanyama wote mnaweza kula hii na hii hamfai kula. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sasa tunaona wakinenewa kuhusu chakula. Na hapa tunaona Bwana akanena na Musa na Harun na kuwaambia, neneni na wana wa Israeli mkiwaambia, wanyama hawa ndio wanyama wenye uhai mtakao wala katika hayawani wote walio juu ya nchi. Sasa wanaambiwa kuhusu wanyama wale wanafaa kula juu ya nchi. Hawa ndio wale wanyama mnafaa kula. Kila mnyama mwenye kwato katika miguu yake, mwenye miguu ya kupasuka kati, mwenye kucheua katika hayawani, hao ndio mtakao wala. Kwa hivyo tunaona sheria kuhusu wanyama. Ni wanyama wagani wasafi, wagani najisi, wagani mnaweza kula, wagani hamfai kula. Kwa hivyo anaambia Mose na Aaron waambie wana wa Israeli, katika wanyama wote hawa ndio mnafaa kula na hawa hamfai kula duniani. Na wanaambiwa kwamba wale wanyama wanaweza kula ni mnyama yoyote mwenye kwato, yani hooves. Ukiangalia miguu za mbuzi hizo ndio kwato. Kwa Kikuyu imesomaje? Ma? Aha. Kwa hivyo hooves, kwato, wanyama wote wako na kwato zilizogawanyika. Na ukiangalia kwato ya mbuzi huwa ni kama zimegawanyika. Bwana asifiwe. Sehemu mbili, ambaye hucheua, yani shokia idhagumia. Bwana apewe sifa. Aha, hiyo ni kuchuka. Ukimwona amekaa peke yake unaona anakula. Sasa katika wanyama wote Israel wanaambiwa, wakati mnachagua ni mnyama gani mtakula, angalia kama mnyama huyo anacheua, arashokia idhagumia, ama anachuka. Ukiona ameshakula, kuna wakati unaona mbuzi anaanza kula tena na sio manyasi iko karibu naye. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hao ndio wanyama wanaambiwa mnaweza kula hao wanyama. Na ukimwangalia miguu yake, iwe miguu yake hiyo kwato imepasuka mara mbili. Bwana asifiwe. Ukiangalia kwa miguu chini kabisa, hiyo kwato iwe imepasuka Mara mbili. Kwa hivyo ukiona mnyama anakaa hivyo, huyo wanaambiwa huyo ni chakula, unaweza chinja na ule huo mnyama. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa hata ukatoka uende uingie kule porini na uone wanyama wote wale wako pale, ukiangalia uone miguu yake, kwato yake imepasuka, na zaidi ya hiyo tena ana chuu kali ama kucheua, anacheua, basi huyo ni chakula kwako. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sasa wana wa Israeli wanaambiwa kuhusu vyakula vile wanaweza kula. Alafu hebu soma hapo Kutoka 4.
No rĩrĩ, thĩinĩ wa iria icokagia ithagumia kana mahũngũ macio makarekania, iria mũtakarĩa-rĩ, nĩ ici: nĩ ngamĩra, nĩ ũndũ o na harĩa icokagia ithagumia, mahũngũ mayo matirekanĩtie, ĩyo ĩrĩ mũgiro harĩ inyuĩ. Nĩ gĩkami, nĩ ũndũ o na harĩa gĩcokagia ithagumia, mahũngũ makĩo matirekanĩtie, icio irĩ mũgiro harĩ inyuĩ. Na mbũkũ, nĩ ũndũ o na harĩa icokagia ithagumia, mahũngũ mayo matirekanĩtie, ĩyo ĩrĩ mũgiro harĩ inyuĩ. Na ngũrwe, nĩ ũndũ o na harĩa mahũngũ mayo marekanĩtie na magatukanĩra gatagatĩ, ndĩcokagia ithagumia, ĩyo ĩrĩ mũgiro harĩ inyuĩ. Mũtikarĩa nyama cia nyamũ icio, ona mũtikahutia ciimba ciacio, icio irĩ mũgiro harĩ inyuĩ.
Bwana. Kwa hivyo sasa wanaambiwa katika wale wanyama mtakula ni wale wanakaa hivyo. Nasi tunajua mbuzi yuko vile, kwa hivyo anazaliwa. Ng'ombe pia ukiangalia kwato zake zimepasuka katikati, naye pia hucheua. Kwa hivyo huyo pia ni chakula. Na pia kuna wanyama wengine ambao wako vile ambao ni chakula. Lakini kisha wana wa Israeli wanaambiwa ati pamoja na hayo wanyama hawa hamtawala katika wale wenye kucheua. Kwa hivyo hata kama anacheua, hata kama anachuka, hata kama ni arasho kia idhagumia, hata kama yuko hivyo, wanaambiwa kuna wale wako hivyo, lakini msiwale pia, sababu kwato zao ni tofauti. Ati pamoja na hayo wanyama hawa hamtawala katika wale wenye kucheua na katika wale walio na kwato. Ngamia kwa sababu yeye hucheua ni kweli, lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ngamia ukiangalia miguu yake sio ile tunaambiwa kuhusu, kwa hivyo huyo sio chakula. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wanaambiwa msile ngamia sababu kwato zake hana kwato kama hao wengine, lakini pia yeye hucheua. Tena wanaambiwa, wakaambiwa yeye ni najisi kwenu. Kisha Bwana akasema na wibari, kwa sababu yeye hucheua lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu. Bwana apewe sifa. Wanyama wengine mpaka uwaone ndio utajua ni wagani. Bwana apewe sifa. Na poleni, nilikuwa nataka kuonyesha ni wagani, lakini sikupata nafasi ya kuweza kutengeza, lakini ningetaka kuonyesha angalau ni wanyama gani hawa, sababu kuna wengine hata tukisema kuwahusu labda wengine hatujawahi kuwaona tena. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuna huyu ambaye ni Hyrax kana kami gweciria wa mate kami.
Gĩkami.
Bwana apewe sifa. Kwa hivyo waibari, kwa sababu yeye hucheua lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu. Na sungura, kwa sababu hucheua lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu. Kwa hivyo hata sungura ndio anacheua, anachuka, lakini hana kwato. Kiangalia miguu yake hana kwato. Kwa hivyo yeye pia si chakula. Pia yeye anaambiwa anacheua lakini si chakula. Kwa hivyo yeye hafai kuliwa. Ni boko. Bwana apewe sifa. Na nguruwe, poleni. Na nguruwe kwa sababu yeye anazo kwato lakini hacheui. Nguruwe ndio ukiangalia miguu yake ako na kwato hizo zinafa, lakini hacheui. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo yeye ni najisi kwenu. Msile nyama yao wala msiiguse mizoga yao, hao ni najisi kwenu. Kwa hivyo tunaona hata kwa vyakula Bwana akiambia wana wa Israeli, hii mnafaa kula, hii hamfai kula. Bwana apewe sifa. Na hata tukiangalia, sababu tutaangalia tu hapo Baadaye tuchukue vyakula vyote vile Bwana alisema hivi vyakula kuleni. Bwana asifiwe. Kisha tuangalie wanyama wale Bwana alisema msikule. Alafu tuangalie tu katika uchunguzi ambao wanadamu wamefanya kwa sasa, na tuangalie hawa wanyama Mungu alisema tule ni wanyama aina gani, wako na manufaa gani wakati tunakula nyama yao. Bwana asifiwe. Kisha tuangalie hawa wanyama Bwana alikataza, na tuone katika uchunguzi ambao umefanywa kuna madhara gani tukila hiyo nyama. Bwana apewe sifa. Na kisha tujiulize kama Bwana kweli alikuwa anasaidia wana wa Israeli ama alikuwa anapunguza furaha yao, ati sio kuwakatisia. Bwana asifiwe. Lakini tutaangalia na kuona pia hapo chini. Haya, tuendelee katika hawa wanyama. Hawa sasa ni wanyama wale wako wale ambao wanatembea hapa juu ya nchi. Hebu tuangalie kutoka 9. Viumbe vya majini, wanyama wale sasa wanaishi ndani ya maji. Ni wagani Bwana alisema kuleni na hao wengine msile? Hebu soma 9.
Na rĩrĩ, thĩinĩ wa nyamũ ciothe iria itũũraga maĩ-inĩ thĩinĩ-rĩ, iria mũrĩrĩaga nĩ ici: nĩ iria ciothe irĩ na mathagu manyitaine, na iria irĩ tũnyamũ tũtariĩ ta ngaracũ mwĩrĩ, iria irĩ maĩ-inĩ thĩinĩ na maria-inĩ marĩa manene, o na njũĩ-inĩ thĩinĩ, icio nĩcio mũrĩrĩaga. Nacio iria ciothe itarĩ na mathagu manyitaine o na tũnyamũ tũu tũtariĩ ta ngaracũ, iria irĩ maria-inĩ marĩa manene o na njũĩ-inĩ thĩinĩ, o iria ciothe ithiaga maĩ-inĩ thĩinĩ na nyamũ ciothe irĩ muoyo maĩ-inĩ thĩinĩ, icio nĩcio irĩ mũgiro harĩ inyuĩ.
Amen. Ati katika hao wote walio ndani ya maji. Sasa ni wale wanyama wako ndani ya maji. Mtakula hawa, kila aliye na mapezi na magamba ndani ya hayo maji na ndani ya bahari na ndani ya mito, mtakula hao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukienda baharini, samaki yoyote wa baharini au mtoni mwenye kile kinaitwa mapezi ama fins, madhagu, ile anatumia kuogelea majini, au hata ukimwangalia kwa ngozi yake ako na scales ama magamba. Wache tana naiko gushi gasu.
Karasu.
Bwana asifiwe.
Karasu.
Garasu. Kwa hivyo samaki yoyote ukienda kwa maji uone huyu samaki ako na fins na ako na hizo scales ama magamba, huyo ni chakula, unaweza kumla. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Israel, angalia, hata wanaambiwa vile watachagua. Ukifika pale ndio hauwajui, lakini wewe ukienda kwa maji ukiona huyu kula, ukiona ule hayuko hivyo usikule. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona hata kama hawajasoma wakati huo, lakini walijua nini chakula na nini sio chakula. Hii ukikula hii ni afya, hii ukikula sio nzuri. Bwana apewe sifa. Na ukiangalia kuna watu wengine pia hula nyama na ujui ni mnyama gani umekula, kisha unaanza kuwa na matatizo baadaye. Lakini hao walionyeshwa, hata unapoenda kwa maji wewe, kama ukichukua samaki wekelea hapo, utamwangalia kama hana hiyo fins na hana pia scales ama magamba na hana mapezi, huyo usimle, sio chakula. Lakini kama ako nayo, basi huyo ni chakula, waweza kumla. Bwana apewe sifa. Na tukiangalia siku ya leo tunaona hakika wengi wanaenda majini na chochote kinasonga, watu wanachukua na ni chakula kwao. Bwana asifiwe. Kuna aina nyingi ya samaki watu hata wanakula siku ya leo, lakini hawana scales. Bwana asifiwe. Kuna mwingine ataenda aseme nipatie octopus, nipatie hiyo inaitwa crab, lobster. Hawa tukiangalia kulingana na vile Bwana ameambia wana wa Israeli, hawa hawafai kuwa chakula. Bwana apewe sifa. Kulingana na hii sheria ambayo Israel wanapatiwa, hao hawafai kuwa chakula. Ati na hao wote wasio na mapezi na magamba ndani ya bahari na ndani ya mito, katika hao waendao majini, katika wote wenye uhai waliomo majini, hao ni machukizo kwenu. Kwa hivyo msile, hiyo sio chakula. Bwana asifiwe.
Kwa hivyo Mwisraeli ukimwekea crab kwa meza, hiyo ni chukizo. Bwana asifiwe. Ukija umwekee, hata kuna samaki nafikiri hata catfish hawana scales, hata hiyo sio, haifai kuwa chakula. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sasa wameonyeshwa hii ni chakula, hii sio chakula. Kwa wale wanyama wanaenda dunia huku juu ya nchi, hawa ndio mnakula. Wale kwato zao zimepasuka mara mbili na wanacheua. Na katika wanyama wa baharini, wale wako na mapezi na wale wako na magamba, hao ndio mnafaa kula. Anything else, hiyo sio chakula. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona wakipewa mwelekezo na Mungu wao. Kumbuka hata bado hawajafika kwenye nchi ya ahadi. Kwa hivyo watakapofika pale, already wameambiwa chakula ni gani na gani sio chakula. Bwana asifiwe. Hii ndio na vile hata kuchagua na kujua nini ndio chakula na nini sio chakula. Haya. Watakuwa machukizo kwenu, msile nyama yao na mizoga yao itakuwa machukizo kwenu. Kila asiye na mapezi wala magamba aliye ndani ya maji ni machukizo kwenu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hiyo wameambiwa wasile. Hiyo inaishi kwa maji, haina mapezi, haina magamba, hiyo ni chukizo, msile. Haya, hebu tusome sasa hapo 13 kuhusu sasa ndege wa angani. Hebu tusomee.
Ningĩ-rĩ,
Sasa hawa ni kwa wale wanapenda kuku. Sasa tusikie.
Ningĩ-rĩ, nyamũ iria irĩgĩaga mũgiro harĩ inyuĩ thĩinĩ wa iria ithiaga na mathagu rĩera-inĩ, na itikanarĩo tondũ irĩ mũgiro mũno nĩ ici: nĩ thumbaina na ndiyũ na gĩthũya-mĩrũ na hũngũ na rwĩgĩ o ta ũrĩa kĩruka kĩaruo gĩtariĩ, o na ihuru o rĩothe o na ũrĩa kĩruka kĩario gĩtariĩ, o na nyaga, o na kĩhingoihu, o na gĩthima mbũri, o na karũgũrũ o ta ũrĩa kĩruka gĩako gĩtariĩ, na ngoru, o na cua, o na ndundu, na thambĩri ĩrĩa nene mũno, o na gakua ũrogi, o na nderi, o na cũcũ wa njoka, o na karogi ngunũ, o ta ũrĩa kĩruka gĩako gĩtariĩ, o na hũndihunda, o na rũhuhu.
Amen. Ati kisha katika ndege hawa watakuwa ni machukizo kwenu, hawataliwa, ndiyo machukizo. Wa kwanza ni tai, yani eagle. Eagle sio chakula. Na furukombe, yani vulture. Na vulture ndio hula mizoga ya wanyama. Ukiangalia hata porini utampata kila mizoga ya wanyama. Na kipungu, huyu pia tu ni aina ya vulture, black vulture. Na mwewe. Mwewe pia, red kite, huyo pia sio chakula. Na kozi ha? Na aina zake, na kila kunguru kwa aina yake, yani raven, wale huwa ni kama weusi ukiwaangalia, pia hao na aina zake pia sio chakula. Na bundi na mnadi na bundi mkubwa. Kwa hivyo hapa tunaona kuhusu pia owls. Bwana apewe sifa. Owl ni wale saa zingine hata watu wengine wakiwaona kwa nyumba, kuna watu huwa wanawaogopa, wakiona amekuja kwa nyumba wanasema ati imeleta roho mbaya kwa nyumba yake. Bwana apewe sifa. Au nao pia mara mingi ufly usiku na ula panya mara mingi. Huyo pia anaambiwa sio chakula. Na mumbi na mwari na mnderi. Hii bado ni aina ya owl, alafu mnderi pia ni aina pia ya ndege. Na hawa ndege wote tunaona wakitajwa, kongoro, koikoi na aina zake, hudihudi na popo, yani stork, heron na pia popo. Popo ni bat. Huyu tena huwa hutokea usiku, mara mingi hautamuona mchana.
Ni mweusi hivi na hana mabawa, feathers. Hata anakaa ni kama panya ako na mabawa. Bwana asifiwe. Huyu naye pia anaambiwa si chakula. Na hawa ndege tukiwaangalia kwa jumla, tunaona hawa ambao wametajwa wale hawafai kuliwa, tunaona ni wengi wao ni wawindaji, ni ndege ambao huwinda wengine. Hawa hata ukiangalia beak zao ziko very sharp. Bwana apewe sifa. Hawa ni ndege ambao kwa jumla huwinda au hula mizoga ya wanyama. Bwana asifiwe. Na hao ndio wanaambiwa hao si chakula na hawafai kwa matumizi. Hawa haufai kuwaweka kwa sahani. Bwana apewe sifa. Sababu hawa sio wanyama wasafi kulingana na vile Bwana ananena. Bwana asifiwe. Lakini interesting ni kwamba watu bado wanakula hata wengine wa hawa. Kama huyu popo, tukiangalia ugonjwa wa corona inasemekana kwamba ilitokana na huyu popo, huyu bat. Bwana asifiwe. Na kuna watu wamekuwa kila, na of course wakati umechanganyika na mnyama kama huyu, anaweza kukupatia magonjwa ambayo iko ndani yake. Bwana apewe sifa. Na tunaona ikisemekana kwamba corona inaweza kuwa ilitokana na huyu mnyama. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona wale Mungu aliwakataza kula, hakika hata tukiangalia na utafiti wa kisasa bado tunaona manufaa ndani ya wale wanyama Musa alipewa, na tunaona hasara ndani ya wale wanyama ambao binadamu hukula lakini walikatazwa. Bwana apewe sifa. Yaani Mungu aliwafunulia, aliwapa hekima hata katika kuchagua chakula chao. Lakini wengine utapata kuna watu wamekula vyakula hivi ambavyo vimekatazwa miaka mingi, mpaka madaktari wakaanza kugundua hapana, hii chakula watu wanakula sio nzuri. Bwana asifiwe. Hawa wanyama watu wanakula sio wazuri. Mpaka sasa ikabidi watu waanze kufuga hawa wanyama kwa nyumba ili umlishe kile unamlisha kiwe ni kisafi. Sababu kama umemtoa kule nje amekula uchafu. Bwana apewe sifa. Na hawa tunaona Mungu akikataza akisema hapana, watu wasile hawa. Hebu endelea 20.
Onacio nyamũ ciothe iria irĩ mathagu itambaga thĩ igĩthiĩ na magũrũ mana, icio irĩ mũgiro harĩ inyuĩ. No rĩrĩ, thĩinĩ wa nyamũ icio irĩ mathagu itambaga thĩ igĩthiĩ na magũrũ mana-rĩ, iria irĩ mĩthimo ĩrĩ nyunĩro makinya-inĩ macio ya kũrũga thĩ igũrũ, nayo mwahota kũrĩa imwe ciacio.
Kwa hivyo sasa tumeona kuhusu ndege wa angani. Kuku hajakatazwa, kwa hivyo endelea. Huyo ni sawa.
Thĩinĩ wa nyamũ icio-rĩ, iria mũrĩhotaga kũrĩa nĩ ici: nĩ ngigĩ, o ta ũrĩa kĩruka gĩacio gĩtariĩ, na ndararĩki, o ta ũrĩa kĩruka gĩacio gĩtariĩ, na ngiria, o ta ũrĩa kĩruka gĩacio gĩtariĩ, na ndahi, o ta ũrĩa kĩruka gĩacio gĩtariĩ. No rĩrĩ, nyamũ iria ingĩ ciothe irĩ mathagu itambaga thĩ na magũrũ mana irĩ mũgiro harĩ inyuĩ.
Amen. Kwa hivyo tunaona sasa kuhusu wadudu. Tumeona kuhusu ndege wa angani. Mungu akisema hawa wote sio chakula, msiwale. Kisha tumeona kuhusu samaki wa baharini. Hawa wanafaa kuliwa, hawa hawafai kuliwa. Na tena tumeona kuhusu wanyama ambao wanatembea sasa juu ya nchi. Wale wanafaa kuliwa na wale ambao sio chakula. Sasa tunaona kuhusu wadudu. Hata wadudu kuna wale watu wamepewa wakule. Bwana asifiwe. Na kuna wale ambao wameambiwa si chakula, lakini hawa wengine ni chakula. Unaweza kumla huyo mdudu. Najua ni ngumu wengine wetu hapa kuwekelea kwa meza. But kuna wale wameambiwa wanaweza liwa, sio wabaya. Bwana asifiwe. Na hata ukienda Uganda utapata kuna kwingine wanatega wadudu wengi sana na wanatengezwa kama chakula. Na kuna wale hao wadudu ambao sio wabaya, ni chakula. Bwana asifiwe. But najua kuambia mtu fulani pande hizi ya kwamba wachana mokimo kula hawa wadudu itakuwa ni ngumu. Na mtu ametoka kanisani anataka kula hiyo mokimo yake, tena umwambie hapana, onja hawa wadudu, itakuwa ni ngumu. But sio wabaya, ni chakula. Bwana asifiwe. Na tunaambiwa aje? Ati tena vyote vitambaavyo vyenye mabawa viendavyo kwa miguu minne, hivi ni machukizo kwenu. Pamoja na hayo, hivi vitambaavyo vyenye mabawa viendavyo na miguu minne ni halali kula, Hao walio na miguu mirefu ya kurukia juu ya nchi. Kwa hivyo ako na miguu nne anatembea nayo, lakini ako na miguu zingine ndefu za kuruka. Bwana asifiwe. Hiyo hata tunawaona wakati mwingi wakirukaruka. Bwana apewe sifa. Hao wanaambiwa ni halali, hao ni chakula. Wale ambao wanaenda wakiruka na miguu yao. Katika hao mnaruhusa kuwala nzige wa aina zake. Nzige, locust. Wale ambao tunaona wakija kwa mashamba na kula, hao ni chakula. Bwana asifiwe. Na hata kuna wale wameshakula na nikiwauliza wanasema inaonja kama nyama. Sijawahi onja, lakini kuna wale washakula wanasema uonja. Asijua aje ushaonja pia. Sio wewe ulikuwa ukituambia. Lakini kuna wale wanasema uonja kama nyama.
Tulipewa na Waluhya wengine.
Yeah, walipewa. Kwa hiyo but huwa na, yani kifua ni kama nyama. Bwana apewe sifa. Alafu tena mwingine anaambiwa hapa na parare kwa aina zake, nzige kwa aina yake, na nzige kuu kwa aina zake, na panzi na aina zake, na parare kwa aina zake. Kwa hivyo tuko na hawa panzi, yani cricket. Najua hiyo ni ngumu. Unajua cricket ni wale wapiga kelele usiku. Na hata ukimwangalia karibu karibu aende kufanana na cockroach, lakini ako na miguu za kuruka. Lakini hiyo ni chakula. Na hata hapa by the way zinafugwa, na siku hizi hata nakumbuka hata kuna wakati tulienda mkutano fulani na tukaonyeshwa biscuits zimetengezwa, na watu wakaambiwa kuna hizi biscuits, wakainua mikono wengi waonje, wakala. Sasa baada ya kula, sasa ndio mwenye anatoa mazungumzo akaanza sasa kuongea, akiongea kuhusu vile hawa cricket wamesiagwa na wamechanga. Sasa hiyo watu ni kumeza, wanameza. Yaani hii ni kwa serikali by the way, hii ni kitu ministry hata imeruhusu. Hii zinaliwa, ni chakula na hata zinafugwa sasa. Kwa hivyo angalia, zamani waliambiwa, na hakika mpaka sasa, sasa ndio watu wanagundua kuna manufaa kwa hii wadudu. Bwana asifiwe. Ziko na health benefit ukila. Na kuna pia wale grasshoppers wanaambiwa pia wao ni chakula. Na hata kuna wale green senene hao pia ni chakula. Bwana apewe sifa. Ni ngumu, lakini hao nadhani Uganda kwanza hiyo ndio wanakula kwa wingi. Ile wanawakisha taa usiku zinakuja nyingi hapo, alafu wana collect hiyo ina karango. Kwa hivyo hizi Bwana alipeana, mnaweza kula, ni chakula. Lakini wale hawana miguu ndefu ya kuruka msiwale. Kwa hivyo ukiona spider kwa nyumba, huyo sio chakula. Ukiona kitu kingine chochote sio hizi, hiyo sio chakula. Bwana asifiwe. Lakini kuna wale amepeana, hawa ni chakula, mnaweza kuala. Na tunaona sasa hata utafiti ukifanywa saa hizi watu wanaona manufaa yake na wanatumia kutengeneza, sababu iko na manufaa mingi ya kiafya. Bwana apewe sifa. Hata hao hizo biscuit za cricket ziko. Although sidhani ukijua nini imewekwa ndani utanunua, but okay, mimi sikuonja, but ni chakula. Bwana asifiwe. Lakini vyote vitambaavyo vyenye mabawa vilivyo na miguu minne ni machukizo kwenu. Kwa hivyo any other, hiyo ni chukizo kwenu. Bwana apewe sifa. Haya, kwa hivyo wadudu wengine wote wenye mabawa na miguu minne msile. Hebu tuende 24.
Na rĩrĩ, nyamũ ici nĩcio igatũmaga mũgwatwo nĩ thahu. Mũndũ o wothe ũrĩa ũkahutia kĩimba gĩacio agatinda agwatĩtwo nĩ thahu nginya o hwaĩ-inĩ. Na mũndũ o wothe ũrĩa ũgakuua gacunjĩ o na karĩkũ ga kĩimba gĩacio nĩagathambia nguo ciake, na atinde agwatĩtwo nĩ thahu nginya o hwaĩ-inĩ. Nyamũ o yothe ĩrĩa ĩrekanĩtie mahũngũ na makaga gwatũkanĩra kũna gatagatĩ, kana ĩkaga gũcokia ithagumia-rĩ, ĩyo ĩrĩ mũgiro harĩ inyuĩ. Na mũndũ o wothe ũrĩa ũkamĩhutia nĩakagwatwo nĩ thahu. Ningĩ nyamũ o yothe ĩrĩa ĩthiaga na magũrũ mena ithu thĩinĩ wa nyamũ ciothe iria ithiaga na magũrũ mana, ĩyo ĩrĩ mũgiro harĩ inyuĩ. Na mũndũ o wothe ũrĩa ũkahutia kĩimba kĩayo agatinda agwatĩtwo nĩ thahu nginya o hwaĩ-inĩ.
Ningĩ mũndũ ũrĩa ũgakuua kĩimba kĩayo nĩagathambia nguo ciake, na atinde agwatĩtwo nĩ thahu nginya o hwaĩ-inĩ. Nyamũ icio irĩ mũgiro harĩ inyuĩ.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona watu hata wakikatazwa kuhusu kuchanganyika na mizoga ya hawa wanyama. Na ukiwa kama ungekuwa wakati huo Mwisraeli, kumbuka hakuna ati madaktari wamefanya utafiti ama nini. But hapa tu ni kufuata yale maneno Mungu amenena. Na hakika tunaona kuna wakati mwingine mizoga ya wanyama kama hawa kuna vile inaweza waletea magonjwa yakiwa imechanganyika na vyakula. Bwana apewe sifa. Lakini mtu angefuata vile Mungu amesema, hakika angeepukana na magonjwa. Kuna mambo haingemfanyikia sababu hajagusa hii, hajagusa hii, hii hajakula. Bwana apewe sifa. Au hata vile ameosha nguo zake. Na tunajua vile magonjwa huenea. Kumbuka wakati kulikuwa na corona ilikuwa imezidi, watu walianza kufundishwa hata kuoga mikono. Watu walianza kufundishwa hata unakaa social distancing, kile umegusa, angalia kile umegusa, nawa mikono. Bwana asifiwe. Na tukiangalia Bwana akifunza wana wa Israeli, tunaona kuna usafi anawafunza. Hata hii ikigusa nguo yako, osha hiyo nguo. Hii itabaki najisi, meaning isiguswe na mtu mpaka saa fulani. Kwa hivyo masaa fulani ikipita itakuwa iko sawa. Bwana asifiwe. Na hata si wenyewe tunajua ya kwamba kuna magonjwa fulani inasemekana hata hii ikiwa na viini vyake viko mahali kwa surface na zikae kiwango masaa fulani, itakuwa sasa haiwezi kumdhuru mtu yoyote. Bwana apewe sifa. Lakini ukigusa almost immediately itakudhuru. Bwana asifiwe. Na hapa tunaona hata Bwana akifunza wana wa Israeli, kuna hata kungojea mpaka saa fulani. Utakaa hii itakuwa najisi mpaka saa fulani. Kwa hivyo kuna vile haifai kuguswa mpaka hizo masaa zipite. Bwana apewe sifa. Kuna hekima fulani anatia ndani yao. Hawaelewi ni nini wanafunzwa. Hawajui ni nini Mungu anawaepusha nayo. Lakini utaambiaje watu kuhusu kuepukana na hii ama kuepukana na hii isipokuwa uwapatie sheria mfuate na mfuate. Bwana asifiwe. Na tunaona hakika vile walikaa, sheria ile Mungu aliwapatia kwao ilikuwa ni kama hekima, sababu watu wa nchi zingine wao hawafanyi hivyo. Bwana asifiwe. Panya atabeba ugonjwa na kueneza ugonjwa na kuua watu wengi duniani. Bwana apewe sifa. Sababu kuna watu waliishi na panya kwa manyumba yao na hawajui ya kwamba huyu panya amebeba ugonjwa fulani. Waisraeli wanaambiwa hapana, huyo mtoe, huyo asiwe karibu na wewe, asikuguse. Bwana apewe sifa. Na kuna wengine hawakuelewa, hata wakiona mapanya kwa nyumba wanaona huyo ni mnyama mdogo, hana hata hawezi kukufanya kitu. Bwana apewe sifa. Lakini anaweza beba magonjwa. Wana wa Israel hawangekaa na panya akipita ndani ya chakula yao. Wanaambiwa hata akigusa hiyo tupa. Bwana apewe sifa. Lakini kuna watu wengine utaona na wazungu wenyewe walikaa na mapanya na ikawaletea magonjwa. Iliwachukua miaka kuelewa hawa wanyama ndio wamebeba magonjwa. Bwana asifiwe. Sababu hawana hiyo hekima ya kutoka kwa Mungu kuelewa ya kwamba kuna kitu chafu ndani ya huyu mnyama. Bwana apewe sifa. Na iliwaletea magonjwa na ikaua watu wengi. Lakini wana wa Israel vile wamefunzwa na Mungu, kwa hivyo akiona panya amepita juu ya sufuria, hawezi kula hiyo chakula. Bwana asifiwe. Lakini kuna mtu mwingine hata panya ume chakula yake atamfukuza na aendelee kula. Ye haoni ubaya, anaona ni kamnyama kadogo, lakini ukiangalia kupitia hekima ya Mwenyezi Mungu hufai kugusa. Bwana apewe sifa. Hakuambii ni kwa nini, lakini ukifuata vile amekuambia, hata kama huelewi, but inakuwa vyema nawe. Bwana asifiwe. Somehow maisha yako inaenda vizuri. Na ndio unaona ndugu na dada, ni vyema tukose kuargue na Mungu kwa mambo mengi ile anatukataza. He doesn't have to explain. Sababu science ile yeye anajua ni zaidi ya ile sisi tunajua. Bwana asifiwe. Sababu yake ni kubwa zaidi ya yetu. Bwana asifiwe. Wewe utasema kwa nini naambiwa nisifanye, lakini yeye anajua ni kwa nini. Shika vile amekuambia bila argument. Fuata. Na tunaona sasa hawa wanyama wanaambiwa ndio mnaweza kula na hao wengine msikule. Na hapa tunaona sasa kuhusu mizoga, ati nanyi mtakuwa najisi kwa wanyama hao. Kila atakayegusa mzoga wao atakuwa ni najisi hata jioni. Kwa hivyo mtu akigusa mzoga, ati amechukua panya atupe nje, umegusa mzoga, atakuwa najisi hadi jioni. Na kuna mwingine atatupa na akiona mtura bado ataonja, haja nawa mikono. Bwana asifiwe. Ama afanye tu hivi kwa shati.
Hiyo haijatoa. Bwana apewe sifa. Ati ukugusa mnyama fulani, huyo mtu atakuwa ni najisi. 25 inasema ati na mtu awaye yote atakayechukua chochote cha mzoga yao atafua nguo zake, naye atakuwa najisi hadi jioni. Kwa hivyo mtu akichukua sehemu ya mzoga atakuwa yeye ni najisi mpaka jioni, na mavazi yake lazima ifuliwe. Kwa hivyo hiyo nguo enda na ufue kwa maji. Bwana asifiwe. Na hakika ni wengi hawakujua hivi. Bwana asifiwe. Hata waleo kuna wengi bado hawajui hivi. Ati enda ufue nguo sababu ya hiyo. Lakini mtu ataangalia asema, haina makosa, haitaniumiza. Alafu kila mnyama aliyepasuliwa ukwato naye hana kwato mbili wala hacheui, huyo ni najisi kwenu. Kila agusaye wanyama hao atakuwa ni najisi. Kwa hivyo ukigusa mnyama mwenye kwato zilizogawanyika lakini hacheui, huyo atakuwa ni najisi kwenu, kama nguruwe. Bwana apewe sifa. Alafu 27, tena kila mnyama aendaye kwa vitanga vyake katika hao wanyama wote waendao kwa miguu minne, hao ni najisi kwenu. Awaye yote atakayegusa mizoga yao atakuwa najisi hadi jioni. Hao ni wanyama wanatembea na miguu yote nne na wanatembea wakitumia poo zao, hao pia ni wachafu kwenu. Bwana apewe sifa. Msiwaguse. Na huyo atakayechukua mizoga kwa wanyama hao atafua nguo zake, naye atakuwa ni najisi hadi jioni. Hao ni najisi kwenu. Kwa hivyo tunaona hata masaa ikipeanwa hadi jioni atakuwa ni najisi. Bwana apewe sifa. Hebu tuendelee.
Nacio nyamũ iria irĩ mũgiro harĩ inyuĩ thĩinĩ wa nyamũ ciothe iria itambaga,
Hawa sasa ni sheria sasa kuhusu viumbe wanaotambaa juu ya ardhi. Ukiangalia utaona anatembea juu ya ardhi, na hata ukiangalia kwa nyumba yako kuna dakika utakaa uone amepita. Haya, hebu soma.
nacio nyamũ iria irĩ mũgiro harĩ inyuĩ thĩinĩ wa nyamũ ciothe iria itambaga, o iria itambaga gũkũ thĩ nĩ ici: mũrũngũru, na mbĩa, na kĩng'ang'i, o ta ũrĩa kĩruka gĩacio gĩtariĩ, na gĩtheriũka, na kĩgurumũki, na njagathi, na gĩcagathi kĩrĩa kĩa ndwaro-inĩ cia mahiga, o na kĩmbu. Icio nĩcio irĩ mũgiro harĩ inyuĩ thĩinĩ wa nyamũ ciothe iria itambaga thĩ. Mũndũ o wothe ũrĩa ũgacihutia rĩrĩa irĩ nguũ-rĩ, agatinda agwatĩtwo nĩ thahu nginya o hwaĩ-inĩ. Na kĩndũ o gĩothe kĩrĩa gĩkagwĩrwo nĩ nyamũ o na ĩrĩkũ ya icio hĩndĩ ĩyo ĩkuĩte, nĩgĩkagĩa mũgiro o na kĩngĩgakorwo nĩ kĩndũ o na kĩ kĩa mũtĩ, kana nguo, kana rũũa, kana ikũnia, o na kana kĩngĩgakorwo nĩ kĩndũ o na kĩ gĩa kũrutwo wĩra na o na ũrĩkũ nakĩo, no mũhaka gĩgatobokio maĩ-inĩ, nakĩo gĩtinde kĩgwatĩtwo nĩ thahu nginya o hwaĩ-inĩ, na thutha wa ũguo gĩcoke gĩtuĩke gĩtheru. Nakĩo kĩndũ o gĩothe kĩa rĩũmba kĩrĩa gĩkagwĩrwo thĩinĩ nĩ nyamũ ĩmwe o na ĩrĩkũ ya kĩndũ kĩu kĩa rĩũmba nĩ mũgakĩũraga. Ningĩ irio ciothe cia mũthemba ũrĩa ũngĩrĩo iria igakorwo kuo thĩinĩ, nacio ikorwo ciĩkĩrĩtwo maĩ-rĩ, nĩikagĩa mũgiro. Nakĩo kĩndũ o gĩothe gĩa kũnyuo kĩngĩgakorwo kĩrĩ nyũngũ-inĩ tayo nĩgĩkagĩa mũgiro. Nakĩo kĩndũ o gĩothe kĩrĩa gĩkagwĩrwo nĩ gĩcunjĩ o nakĩ kĩa nyamũ icio ikuĩte nĩgĩkagĩa mũgiro, o na kĩngĩgakorwo nĩ ndũmbĩrĩra kana riiko o rĩa kũhagĩra nyũngũ, kĩu nĩgĩkoragangwo. Indo iria nĩ ngwate nĩ thahu na nĩikonagwo irĩ mũgiro harĩ inyuĩ. No rĩrĩ, gĩthima kana irima rĩrĩa rĩarahaga maĩ-rĩ, icio itingĩgwatio thahu. No rĩrĩ, kĩrĩa gĩkahutia kĩimba gĩacio gĩgĩkĩruta kũu maĩ-inĩ nĩgĩkagwatwo nĩ thahu. Ningĩ gĩcunjĩ o na kĩrĩkũ gĩa kĩimba gĩacio kĩngĩkagwĩra mbeũ cia kũhandwo, o iria iharĩrĩirio cia kũhandwo, mbeũ icio itikagwatio thahu. No rĩrĩ, Mbeũ icio ingĩkorwo irindĩtwo na maĩ, na gĩcunjĩ o na kĩrĩkũ gĩa kĩimba kĩa nyamũ icio gĩcigwĩre, mbeũ icio irĩ thahu harĩ inyuĩ.
Bwana asifiwe. Ati tena katika vitu vile vitambaavyo juu ya nchi, hivi ni najisi kwenu: kicheche na panya, mjombakana na aina zake, na gurungu na kenge na mjusi, goromoe na lumbwi. Bwana apewe sifa. Kunguru ni gecko, alafu tunaona pia kenge, monitor lizard, wall lizard, skink, alafu kuna mpaka chameleon. Bwana asifiwe. Hawa wanaambiwa kwamba ni najisi kwenu, yote atakayegusa atakuwa najisi hadi jioni, au ni najisi, hawafai kuguswa. Ati tena kitu chochote wanyama hao mmojawapo atakachokiangukia wakisha kufa kitakuwa ni najisi, kwamba ni chombo cha mti au nguo au ngozi au gunia, chombo chochote kitakachoangukiwa ambacho ni chombo cha kufanyia kazi yoyote, lazima kitiwe ndani ya maji, nacho kitakuwa ni najisi hata jioni, ndipo kitakapokuwa ni safi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hawa wanyama kina panya nani au gecko, lizard, chameleon, akiwa amekufa na anguke kwa nguo ama kwa vyombo vyako, basi lazima zisafishwe. Bwana asifiwe. Mizoga yao ukiangukia kitu chochote, kiwe ni kifaa cha mbao au vazi au ngozi au gunia au chombo chochote kitumiwacho kusudi lolote lile, chombo hicho lazima kutiwa, kitakuwa najisi mpaka jioni na lazima kuoshwa ndani ya maji. Na kila chombo cha udongo wanyama hao mojawapo atakachokiangukia, kila kilichomo ndani yake kitakuwa ni najisi, na hicho chombo kitavunjwa. Kwa hivyo akianguka kwa nyungu yako na iko na vitu ndani chakula, basi hata hiyo chakula ni chafu. Bwana asifiwe. Ikianguka kwa chombo cha udongo, chombo hicho kivunjwe. Kwa hivyo hautapika nayo tena, tupa. Bwana asifiwe. Hiyo ni kama hiyo nyungu imetengezwa na udongo. Kama ni ya chuma labda unaweza safisha, lakini kama imejengwa na udongo, tupa. Bwana asifiwe. Ati 34 kila tena kitu chochote wanyama hao mojawapo atakachokiangukia, oh sorry, hiyo tumesoma. Na kila chombo cha udongo wanyama hao mojawapo atakachokiangukia, kila kilichomo ndani yake kitakuwa ni najisi, na hicho chombo kitavunjwa. Kila chakula kilichomo ambacho ni kuliwa, hicho ambacho maji hutumiwa juu yake kitakuwa ni najisi, na kila kinyweo ambacho ni cha kunywea kilichomo ndani ya chombo kama hicho kitakuwa ni najisi. Kwa hivyo angalia vile inasemekana, na hakika hata katika kisayansi bado ukichukua mnyama kama huyo umweke ndani ya hiyo chakula, na hiyo chakula iko na maji, ni chakula imepikwa, ni stew. Bwana asifiwe. Hata getheri kuna ile utapika tu stew yake, wacha mokimo. Bwana. Kwa hivyo kama imetumiwa maji kupika na huyo mnyama awe ameanguka ndani, mzoga wake iko ndani, anaambiwa msikule hiyo chakula. Na hakika hata kisayansi ukiangalia huyo mnyama akiwa pale ndani, kile kiko juu ya mwili wake, bakteria yote ambayo itaingia kwa hiyo chakula, ukiipatia masaa chache itakuwa imejaa hapo ndani ya hiyo chakula, na hiyo ni food poisoning. Bwana asifiwe. Na wengi tunapata food poisoning. Kwa nini? Kuna mtu ataangalia achukue atupe. Kuna hata mmoja Bishop anasema aliona, alitoa nzi kwa pombe yake, akanyonya nzi hapo akaitupa, ati sababu ena totata toa johi na hata itupe, hiyo ni pesa yake. Bwana asifiwe. Yaani hatuelewi ni danger gani tunajitia ndani yayo. Lakini hawa wana wa Israeli kwa kufuata tu maagizo ya Mungu, kuna mambo mengi waliepukana nayo ambayo wengi hatujui. Bwana asifiwe. Wengi azin dunia nzima watu hawakujua mpaka miaka mingi iliyopita, imepita. Ndio watu wakaanza kuelewa hiyo kuna kitu kama usafi. Lazima kuoga, kuoga kuna manufaa. Mbeleni kuna watu ambao kuoga haikuwa na manufaa. Mtu atakaa wiki akae kama mnyama tu, alafu kuoga kwake labda tu ni bahati akipatana na maji. Bwana asifiwe. Lakini wana wa Israeli tunaona wamefanywa urafiki na maji. Hii ikifanyika, kimbia kwa maji, safisha, usiguze mpaka saa fulani. Huyu mnyama akianguka kwa chakula yako usitoe utupe.
Tupa mpaka hiyo chakula. Kama ni nyungu, vunja hiyo nyungu, tupa. Bwana apewe sifa. Na wengine wetu bila kufuata hiyo tunapata kuna harusi, watu wote walikimbia hospitali baada ya hiyo. Sababu kuna mtu labda hata aliona na hakuchukulia ni kitu ya muhimu. Bwana asifiwe. Sababu bakteria huchukua tu masaa chache na imejaa hapo mahali pote. Na unaona Mungu akisema ya kwamba ile iko na maji, sababu hakika hata kisayansi mahali pana maji hapo ndio bakteria wanaweza kuspread haraka sana. It's not dry, kuna wetness aina fulani. Hapo ndio wanaweza kuspread very very fast ama kuzaana wawe wengi. Ndio wanaambiwa hata kama kuna kinywaji pale ndani, chombo hicho kivunjwe. Alafu 35, na kila kitu kitakachoangukiwa na kipande chochote cha mzoga au mzoga yao kitakuwa najisi, kwamba ni tanuru au meko au vyungu vitavunjwa vipande vipande, ni najisi. Vitu hivyo navyo vitakuwa najisi kwenu. Pamoja na hayo, chemichemi au shimo ambao maji yakusanyika vitakuwa ni safi, lakini hicho kitakachogusa mizoga yao kitakuwa ni najisi. Ati kisima au chemichemi ya maji hata ikiangukiwa hiyo itabaki tu ni safi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata tukiona kisima cha Mama Kanyi imeanguka gecko ndani, hiyo maji bado ni safi. Bwana asifiwe. Hiyo iambiwi itakuwa chafu. Kwa katika kisima bado itabaki safi. Kwa hivyo wana wa Israeli walijua kwa kisima hiyo maji itabaki ikiwa safi, hiyo mnaweza tumia. Bwana asifiwe. Lakini kama imegusa kitu kingine, hiyo itakuwa ni najisi. Ati na kipande chochote cha mzoga kikiwa kimeangukia mbegu za kupandwa zitakazopandwa zitakuwa ni safi. Kwa hivyo hata ikiangukia mbegu, ulikuwa na mahindi zako unataka kupanda na au panya ameanguka hapo ama mnyama mwingine, hiyo mbegu bado ni safi hata ukimfukuza huyo panya. Bwana asifiwe. Sababu zimekauka. Kwa hivyo inasemekana bado itakuwa ni safi. Sorry. Na kipande chochote cha mzoga kikiwa kimeangukia mbegu za kupandwa zitakuwa safi, lakini kwamba hizo mbegu zilitiwa maji na chochote cha mzoga yao kikaangukia ni najisi. Kwa hivyo kama hiyo mbegu ilikuwa na maji imechanganyika na maji, kisha mzoga huo uanguke ndani, basi hiyo itakuwa ni chafu, ni najisi. Bwana asifiwe. Na hii hekima kusema kweli, wakati huo hakuna mtu alijua kuna wanyama ambao ni wadogo, kuna bakteria. Hakuna mtu alikuwa amechungulia akaona ati kuna wengine, kuna dunia nyingine ya bakteria ambayo inaweza kutufanya wagonjwa. Bwana asifiwe. Basi tukifuata maagizo ya Mungu tunajiepusha na hayo magonjwa. Bwana apewe sifa. Ati soma 39.
Ningĩ nyamũ ona ĩrĩkũ ya iria itarĩ mũgiro mũkĩrĩa ĩngĩũraga yo nyene oro ũguo-rĩ, mũndũ ũrĩa ũkahutia kĩimba kĩayo nĩakagwatwo nĩ thahu na atinde naguo nginya o hwaĩ-inĩ. Onake mũndũ ũrĩa ũkarĩa nyama ya kĩimba kĩu kĩayo nĩagathambia nguo ciake na atinde agwatĩtwo nĩ thahu nginya o hwaĩ-inĩ. Onake ũrĩa ũgakuua kĩimba kĩu kĩayo nĩagathambia nguo ciake na atinde agwatĩtwo nĩ thahu nginya o hwaĩ-inĩ. Nayo nyamũ o yothe ndambi ĩrĩa ĩtambaga thĩ ĩrĩ mũgiro harĩ inyuĩ, ĩyo ndĩkanarĩo. Ĩrĩa yothe ĩthiaga na nda yayo, na ĩrĩa yothe ĩtwaraga na magũrũ mana, kana ĩrĩa yothe ĩrĩ magũrũ maingĩ, ũguo nĩ ta kuuga nyamũ ciothe ndambi iria itambaga thĩ, icio mũtikanarĩe, nĩgũkorwo icio irĩ mũgiro harĩ inyuĩ. Mũtikaneĩkĩre mũgiro na nyamũ ona ĩrĩkũ ndambi ya iria itambaga thĩ, kana mwĩgwatie thahu nacio, atĩ nĩguo mwĩthũkie nacio, nĩgũkorwo niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu. Na
Ati kama akifa mnyama awaye yoyote ambaye mnaruhusa kumla, kwa hivyo kama ni mbuzi au ng'ombe, yeye anayegusa mzoga wake atakuwa najisi hata jioni. Na yeye atakayekula nyama ya mzoga wake atafua nguo zake, naye atakuwa najisi hadi jioni. Yeye atakayechukua mzoga wake Fua nguo zake, naye atakuwa ni najisi hadi jioni. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukipata ni mzoga wa ng'ombe au mzoga wa mbuzi na umegusa, kwa hivyo utakuwa najisi hadi jioni, sababu labda umempata yuko pale, kuna kitu ilifanyika akawa amekufa. Na yeye atakayekula mnyama ya mzoga wake atafua nguo zake na atakuwa najisi hadi jioni. Na kila kitu kitambaacho juu ya nchi ni machukizo. Kwa hivyo akina nyoka nani ni machukizo, hakitaliwa. Kila aendaye kwa tumbo lake, na kila aendaye kwa miguu minne, na kila aendaye kwa miguu mingi. Unaona ako na miguu mingi anatembea juu ya nchi. Maana vyote vyenye kutambaa vitambaavyo juu ya nchi hamtavila, kwa kuwa ni machukizo. Bwana apewe sifa. Na kuna, siku ya leo hawa wengi ni chakula kwa watu wengi, na watu wanakula. Tunaambiwa hao ni machukizo. Ati kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wenu, takaseni nafsi zenu, basi iweni watakatifu, kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Wala msitie uchafu nafsi zenu kwa kitu kitambaacho cha aina yoyote kiendacho juu ya nchi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mpaka wanaambiwa nini watakula, nini hawafai kula. Na Mungu anasema msijichafue kwa hivyo vyakula, kwa kuwa mimi ni Bwana niliyewaleta kutoka nchi ya Misri, ili kwamba niwe Mungu wenu. Basi mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Bwana asifiwe. Tunaona wakipewa mpaka chakula ambao watakula, chakula ambao ni nzuri kwa maisha yao. Bwana apewe sifa. Na tunaona ni vyakula ambavyo vinafaa. Tukichukulia vyakula hivi ambavyo Mungu alipeana kama akina ng'ombe, kondoo, kumbuka tumbo zao ni maalum, wako na chemba nyingi kwa tumbo zao. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo hata wanapokula vyakula vile wanakula vinakuwa vimevunjwa vizuri na mpaka zinaingia kwa miili yao. Bwana asifiwe. Na tumbo zao husaidia hata kuondoa sumu kwa chakula ile wanakula. Ng'ombe ukiangalia chemba zake zile ziko kwa tumbo ni tano, I think. Bwana asifiwe. Na anapokula hiyo tumbo itaondoa sumu kwa chakula ile amekula. Kwa hivyo hata ukichukua nyama yake sio mbaya. Bwana asifiwe. Haina sumu ndani ya mwili. Kwa hivyo unapokula mnyama huyo unapata kwamba ni manufaa kwako. Lakini ukiangalia mnyama kama nguruwe hana hizo chemba nyingi kwa tumbo yake. Kwa hivyo chakula chote kile anakula, takataka yote ile anakula inabaki kwa mwili wake. Kwa hivyo unapokula nyama yake, basi unakula mpaka uchafu ule uko ndani yake. Bwana apewe sifa. Na huo uchafu inaweza kukudhuru, na ndio unaona wengi inawabidi wachukue huyo nguruwe, badala ya kumwachilia aende nje, wanamfuga ili wao wampatie chakula ile wao wanajua. Bwana asifiwe. Ili kuondoa huo uchafu labda kwa mwili wake. But mbeleni tu ukichukua nguruwe, nakumbuka hata ilikuwa ni Dandora, tulikuwa tunasikia kuhusu nguruwe ambao walikuwa nakula hata walevi wale wamekufa barabarani. Wanafukuzwa na ni mtu amekaa na huyo nguruwe na umemwachilia nje. As long as huyo nguruwe yuko nje, atakula aina yote ya takataka. Bwana asifiwe. Na tukiangalia hata kwa hawa wanyama ambao ni wa majini, wale ambao hawana scales juu yao, utapata kwa ngozi yao kuna wale ambao utapata kuna aina fulani za bakteria zinaishi juu yao, na unapokula bado inaweza ikakudhuru. Aya, ukiangalia wanyama hao wengine ambao wanatambaa mpaka kule chini ya bahari, akina crab, akina lobster, wale ambao wako huko chini, wao ni kama lori ya takataka, sababu wao ndio wanasafisha bahari kule chini. Wanakula aina yote ya chakula ile iko huko chini. Na utapata hata kuna vitu kama mercury ambao ni sumu. Wao wanyama watakula, miili yao inaweza chukua hiyo. Bwana asifiwe. Lakini wewe unapoenda na kumtoa pale kwa maji na kumla, hiyo uchafu ilikuwa ndani yake inaingia ndani yako. Ukila mbili tatu, baada ya mwezi moja, hiyo mercury nayo ikiingia kwa mwili yako inakuwa ngumu sana mwili wako kuutoa. Mwili wa binadamu huchukua siku nyingi sana kutoa hiyo mercury kutoka kwa mwili. Na kwa hivyo umekula crab leo, weekend ingine nie riega crab. Wewe nege. Sababu unasikia hiyo ndio menu watu wengi wamependa. Bwana asifiwe. Na each time unakula unaongezea hiyo sumu kidogo ndani yako. Na utapata baada ya miaka kadhaa sumu hiyo ikifika kiwango fulani kwa mwili wako, Hata immunity yako inaenda chini, kushikwa na magonjwa inakuwa rahisi. Sasa na immunity yako ikienda chini, unaona inakuwa rahisi wewe kugonjeka. Bwana apewe sifa. Na hata watu iliwachukua muda kuelewa vile, na ndio unaona siku hizi hata hizi hoteli kubwa kubwa, kile watafanya huyo crab hawatamtoa tu baharini na kumkaranga ama kumchemsha. Utapata kuna wale wanafuga. Bwana asifiwe. Kwa hoteli unapata wanamfuga huyo crab ndio wampatie chakula ile haitadhuru wale watu ambao wanakula. Bwana asifiwe. Lakini kawaida tu kwenda kumtoa kwa maji, amebeba uchafu nyingi sana. Bwana asifiwe. Especially kama hiyo area ni area iko na takataka nyingi inaingia baharini, huyo mnyama ukimtoa pale ako na uchafu nyingi. Lakini ukichukua tilapia pale, huyo ni msafi. Bwana asifiwe. Hana ugonjwa. Lakini huyo crab utapata hiyo sumu inaenda ikiaccumulate kwa mwili yako na inakupatia ugonjwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo vyakula hivi tukiangalia leo, kumbuka siku ile Musa alipewa. But tukiziangalia leo tunaona manufaa kwa yale ile Mungu alipeana. Na tunaona madhara kwa ile mwanadamu aliona, si tunaweza kula kila kitu. Ile mwanadamu alijipatia. Bwana asifiwe. Tunaona madhara ndani yake. Bwana apewe sifa. Na ukiangalia tena, ukianza kula vyakula kama hivyo na viko na mercury, kumbuka mercury ni kitu inaweza letea mtu ugonjwa wa figo, inaweza affect nerves, mtoto anapokuwa inaweza affect ubongo wake. Bwana asifiwe. Ni kitu ambayo inaweza fanya hata wewe uanze kupoteza kumbukumbu yako. Unapata memory ama akili haifanyi vizuri sababu hizi sumu zinazidi kwa mwili wako. Na if only tukifuata ile ya Mungu, kuna mambo tutaepukana nayo. Lakini tukienenda tu kama vile mwanadamu anataka tuenende, sababu mwanadamu ndiye anakupatia okay, hii unaweza fanya. Mungu alikukataza, hapana, hii ni sawa, chukua. But ukifuata ya mwanadamu kuna madhara. Lakini tukifuata ya Mungu kuna mema. Bwana asifiwe. Na ndio tukiona kwa hii, lakini kwa leo hata tukiangalia Paul hakukondemn watu sababu ya chakula yao. Kwa hivyo hata hatutakukondemn sababu ya ile chakula unakula. Bwana apewe sifa kwa wakati huu. Lakini ni vyema kujua ile Mungu alipeana iko na manufaa zaidi kuliko ile mwanadamu anachukua. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nasi pia tujifunze, every time Mungu anatuambia jambo, kila wakati tunapokea mafunzo kutoka kwa Mungu, tuache kuyachukua na kuanza kujaribu kuona ni gani tutafuata na ni gani hatutafuata. Tufuateni yote ile Mungu ametuambia. Bwana asifiwe. Sababu ukimfuata Mungu kuna heki, yeye anajua kesho. Yeye anaelewa ni mtu aina gani ameumba. Anajua vile akili yako inafanya kazi. Anajua damu vile inaenda kwa mwili wako. Anajua vile una function kwa mwili. Na akikwambia wachana na ile, wachana nayo. Bwana asifiwe. Sababu yeye ndiye amekutengeneza na anajua kile kinakufaa na kile hakikufai. Kumbuka hata yeye ndiye anajua nini nzuri na roho yako. Bwana asifiwe. Even for your spirit, anajua ni nini nzuri na nini sio nzuri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hebu tumkubali atuongoze. Na akituongoza, Israel hakika miaka mingi watu walikuwa wanaangalia wanashindwa, watu kwani ni hekima gani wako nayo? Na sio hekima, ni kufuata tu vile Mungu amewaambia. Bwana asifiwe. Only vile Mungu amewaambia. Wale watu kule ni magonjwa inawamaliza, hawa wako sawa. Watu huku wanaumia na hawa wako sawa. Hawa watu walikuwa wamepatiwa njia ya kuelewa magonjwa fulani. Vitu kama leprosy tutasoma baadaye, walipewa mpaka ujuzi wa kuweza kujua hii ukiangalia inakaa hivi, hiyo ni leprosy. Huyo mtu atenganishwe na watu wengine. Hii sio hiyo, hiyo anaweza rudi kwa watu. Bwana asifiwe. Na kwingine watu hawajui, mmoja akishikwa wote wanaenda. Bwana asifiwe. Wanabaki wakisema ni shosho zao na kukaa wamekasirika. Lakini hapana, ni sababu hawana ufunuo wa kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo tunapopata ufunuo kwa Mungu, ndugu na dada, let us take it seriously. Siku ya leo hatujui kesho, hatujui Kenya kesho, hatujui Afrika vile itakuwa miaka inakuja. Hebu tusikize Mungu kile anatuambia, sababu whatever he tells us, yeye anakuambia akijua vile kesho inakaa, anakuambia akijua vile wewe unakaa. Bwana asifiwe. Chukua hiyo, anakuambia fuata. Hawa for as long as walifuata kile Mungu aliwaambia, walionekana ni watu wenye hekima, walikuwa ni watu wamebarikiwa, walikuwa ni watu wanaendelea kiafya. Bwana apewe sifa. Hawa ni watu ambao hata wakiishi nchi za watu bado kuna vile unaona utofauti ndani yao. Wanapoenda na kuishi Germany, unaona bado wana grow, wanafanikiwa, wanatajirika.
Wakiishi Amerika bado wanatajirika na wanakuwa wakubwa, wanaongezeka mahala pale. Bwana asifiwe. Sababu bado wanafuata vile Mungu aliwaambia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nasi pia ndugu na dada, hebu tufuate mafunzo na maneno ya Mwenyezi Mungu. Kuna yale ametupatia, kuna yale ametuambia. Anapotuambia enda nyumbani, ndugu dada, shikana na watoto wako, ombeni. Anapokuambia kuwa mtu wa maombi, kuwa ukifanya, kuna sababu. Bwana asifiwe. Anaelewa anga vile inakaa, anaelewa vile spiritual battles zimekaa, nini watu wamekupangia nini, nini imewekwa mbele yako, anaelewa. Kwa hivyo anapokuambia enda uombe, enda uombe. Usiseme nitwale ya kanitha ni uguo leo ni kinya Sunday, tukuje tuseme amen, alafu ikiisha hiyo sasa ni mambo mengine. Hapana. Kama amekuambia fanya hivi hata ukiwa nyumbani, enda na ufanye, ni kwa manufaa yako. Hii aliambia wana wa Israeli siku ya leo, wanasayansi na madaktari wanasema hakika hii ni kwa manufaa ya mwanadamu. Bwana apewe sifa. Imagine wanakubali hivyo saa hizi. After sasa hata wamechungulia na wakuona kile kiko ndani ya hizi chakula. Mpaka sasa ndio wanasema kuna manufaa. Na kama wangekubali kutoka zamani ingekuwa ni manufaa mpaka leo. Bwana asifiwe. Na hata wa China itabidi tuendelee kuwahubiria. Bwana asifiwe. Tafika hapo kwa leo na Bwana awabariki.